Tunafika tena muda mzuri. Tuna kikaratasi hapa cha kuna mama ambaye ana ushuhuda, na kingine kikaratasi ambayo kinakuja nyuma ni kikaratasi cha mwimbaji. Yeye hatapewa fursa ya kuimba kwa sababu ni mwimbaji tayari atatuimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wetu umekwenda kuyoyoma. Bwana Yesu atukuzwe. Waimbaji mubarikiwe sana. Hapa kuna kikaratasi cha Mama Nyota, anataka kumshuhudia Mungu. Karibu Mama Nyota kumshuhudia Mungu.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Neema na baraka twazipata kwa bure.
Iye neema na baraka, o neema na baraka twazipata kwa bure. Neema na baraka twazipata kwa bure. Iye neema na baraka twazipata kwa bure. Neema na baraka twazipata kwa bure. Kweli mama, neema na baraka twazipata kwa bure. Neema na baraka twazipata kwa bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninasema neema na baraka tunazipata kwa bure. Mungu wetu anatuwazia mema kila mara, kila saa, kila dakika, kila muda. Haleluya. Haleluya kanisa. Na mimi nimesimama hapa mbele yenu nimshukuru Mungu wangu kwa kuna maajabu anaendelea kuyafanya ndani ya familia yangu au ndani ya maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli nitashuhudia mambo mawili. Haya mambo mawili, mambo yangu ya kwanza na ni historia yangu ya kwanza ni kwa ajili, nitashuhudia kwa ajili ya utembezaji wa magari. Haleluya. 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 Wamama mpo? Wamama mpo? Haleluya. Ninamshukuru Mungu hili neno mimi ninajua ninakuwa turu ya pili au ya tatu kusimama hapa madhabahuni kwa ajili ya kushukuru hili neno la kutembeza gari. Nilifika hapa Marekani mimi sijui hata kusema good morning wanasema nini. Haleluya. Haleluya. Lakini kwa maajabu ya Mungu nina miaka 6 leo niko natembeza gari barabarani. Lakini nilipofika hapa nilifunga mwaka huo umoja tu na mwaka wa pili nikapata kitambulisho tena cha mimi kwenda kufanya mtihani peke yangu wa Kiingereza. Haleluya. Huyo Mungu ni wa ajabu.
Amena.
Na mpaka siku ya leo ninatembeza gari, nina miaka 6 sijawahi kufanya ajali. Acha nimshukuru Mungu wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kuna wengine ni wajuzi wa ajabu wa masomo, wengine ni wajuzi wa ajabu wa akili, lakini tuna akili ya kimbingu inamiminiwa ndani ya mioyo yetu, inatuvika nguvu ya kiroho. Haleluya. Na ushuhuda wangu wa pili ni ushuhuda kwa ajili tena nilipata citizen. Haleluya. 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 Jamani, huyu Mungu sijui mimi nimshukuru aje. Nilipokuwa nikijifunza hii mtihani ya citizen, mimi nikasema mimi sijui lugha, sijui Kiingereza, huku mimi nitaenda kufanya nini? Lakini Mungu alinivika nguvu ya ajabu. Nikakuwa ninajifunza yale maswali yote 100, na mpaka sasa kwa hiyo yote 100 yako yote kichwani mwangu, ukiniuliza bila mimi kuangalia nafasi nitakujibu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na nilipofika kwenye mtihani nikaitwa, mama, Mungu akutie nguvu.
Hallelujah.
Mama akanimiza akasema, mama, usihangaike, Mungu atakusaidia.
Ubarikiwe. Amen.
Nitamwambia nitaenda na wewe, twende. Tulipofika pale nikatamani labda tuingie naye, wakamwambia sema hapana, hautaingia, ataingia peke yake. Ee Mungu, nikasema Yesu wewe, hizi ni jaribu.
Amen. Asante.
Nikaingia mule, nilipofika mule kila walichoniuliza nilijisikia ninakijua.
Amen.
Waliniuliza maswali gani yote yale niliyapata majibu bila kujua mimi nimepata.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyo. Amen. Ile ndio wanaitaka favor, upendeleo wa Mungu. Kile kitu ambacho haukustahili kukimiliki, lakini unakimiliki kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kupitia ushuhuda wa mama huyo na wengine wote ambao wanatamani kupata citizen, wote waipokee katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuipokee kwa jina la nani? La Yesu. Maana vitu vyote ni mali yake. Amen. Mungu alisema, akaambia wana wa Israeli, ninawapatia mji wa Kanaani. Amen. Mtakapofika huko mtakwenda kumiliki mji ambao unajaa maziwa na asali. Mtakwenda kumiliki huko. Kufika hapa Marekani sio jambo rahisi, ni neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Maana kuna wamoja wanatamani wafike hapa. Wamoja walikuwa kwenye makambi, mnajua historia ilipita kambini. Kuna watu walijichoma visu kwa ajili waingie Bulaya. Kuna watu walitupa watoto katika maji kwa ajili ya eti aseme mimi walinitendea kibaya kwa ajili afike Marekani. Amen. Lakini Mungu ametupa neema, au kwenda kwa mfumo au kwenda kwa mtu yeyote, lakini Mungu alikwenda kukutendea mambo ya ajabu, unafika hapa na anakupa tena na kibali cha kuitwa raia wa Marekani. El Shaddai. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie, kuna mtu anaweza kuwa na kitu lakini asitambue kama anacho. Amen. Una kitu cha heshima lakini usitambue kama unacho. Lakini Mungu ni Mungu mwaminifu na mwenye nguvu. Na ndio kwa maana tunapokuwa hapa Marekani inatupasa sisi kumtukuza tu Mungu, maana ni kwa neema. Amen. Mapresida huko nyumbani wanatamani kuingia Marekani, wanatamani watoto wao wasomee Marekani, kwa sababu Mungu ameinua nchi ya Marekani kuliko nchi zote duniani. Amen. Amen. Hata huko nyumbani huko, acha nikwambie habari. Huko nyumbani huko kuna watu wako wanajenga manyumba huko. Lakini ukasikia historia ya watu wa Marekani, nyumba za watu wako Marekani ziko tofauti na nyumba za watu wako nchi zingine. Amen. Watakwambia za Marekani ni kubwa, za Marekani zinafanyika mbio mbio, za Marekani, yani Marekani, Marekani, Marekani. Amen. Ni favor. Tumshangilie tena Mungu kwa Marekani. Haleluya. Haleluya. Ndio maana kila wakati inatupasa kuombea nchi hii. Amen. Maana kwenye kuwa baraka za mingi, hapo mwanadamu anaweza kumsahau Mungu. Wakati Sulemani Mungu alimbariki, alimsahau Mungu. Lakini alirudia tena baadaye. Amen. Akasema yote ni ubatili mtupu. Amen. Kwa hiyo tunaomba kila wakati Mungu abariki hii nchi ya Marekani na atubariki sisi ambao tunaingia katika nchi hii na kuombea wenzetu ambao waliobakia nyumbani, maana wako katika mambo magumu. Amen. Kuna familia ambayo ilikuwa inatarajiwa kufika hapa kutoka Malawi, lakini ile familia ingepaswa kufika hapa siku ya tano. Siku ya pili ya tatu tariki 1 ndio ikipanda ndege, inaishia kwa airport. Inaambiliwa ati kwamba kuna magonjwa ambayo inazuka tena tofauti na corona, na ilishaanzia nani South Africa, na Malawi iko karibu na South Africa. Wakakwenda kumsimamisha tena.
Hivi huyu mtu yuko mwenye kilio, pengine yuko nafikiri wameniroga, wamenifanya nini, kwa sababu ya kuja Marekani. Amen. Amen. Kwa hiyo wakati tuko hapa tuendelee kuomba Mungu na kuombea wenzetu ambao wako njiani na wenzetu walibakia kambini. Inaweza kuwa mzuri kuwaombea, na tukitembea katika mapenzi ya Mungu tutakuwa milango ya kufungulia wenzetu na wanapita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kumbariki Mungu kwa yote anayoyatenda kwetu. Tutakwenda kusimama, tutasoma kitabu cha Zaburi ya 150. Tuingie katika nyimbo za sifa. Zaburi ya 150. Tusome katika jina la Yesu. Zaburi ya 150 inasema: Msifuni Mwenyezi Mungu, msifuni katika patakatifu pake, msifuni katika mbingu zake kuu, msifuni kwa sababu ya matendo yake makuu, msifuni kwa ajili ya utukufu wa ukuu wake, msifuni kwa mlio wa tarumbeta, msifuni kwa zeze na kinubi, msifuni kwa ngoma na kumchezea, msifuni kwa filimbi na banjo, msifuni kwa kupiga matoazi, msifuni kwa matoazi ya sauti kubwa. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Amena. Tunafika muda mzuri wa waimbaji. Watoto watatupatia wimbo moja na wakubwa watatupatia wimbo moja, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Lakini ningeomba kama mtaimba mbili, lakini msikuwe warefu sana. Basi Mungu awabariki.
Kwa wasiosikia lugha hiyo, ni wakati Yona alikuwa kwenye kitanda akasikia sauti ya Bwana inamwambia, Yona, simama wende Ninawi, wende ubiri neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie.
Sababisha watu wengi kutengwa na Mungu, kusababisha watu wengi kutengwa na Mungu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe waimbaji. Haleluya. Mungu awabariki na kuwainua tena. Haleluya. Haleluya. Huduma hii isiishie hapa. Mungu
Hichi hapa katikati cha rangi ya njano ni sehemu ya kumi, na chombo hichi hapa kwenye mkono wangu wa kulia mwishoni ni sadaka ya shukrani.
karibu tumwabudu Mungu.
Na waliokuwa na sadaka za shukrani kupitia bahasha, bahasha ziko hapa, unaweza ukaja ukachukua bahasha na ukaweka sadaka yako. Bwana Yesu atukuzwe tena.
Amen.
Ombe alena mboka, mboka yangire, mboka isisi etane, taore aulo, kemba kemba ube, ombe alena mboka, mboka yangire, mboka isisi etane, taore aulo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Haleluya. Tutakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Papa Mbokani, atakwenda kuombea sadaka. Karibu baba.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni wewe ambaye uliumbwa kwa utatu takatifu, ambaye ni mwamba wa wokovu wetu.
Haleluya. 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 Haleluya.
Ni wewe mmoja ambaye una uweza na mamlaka, ambaye unatukirimia nguvu na baraka tele.
Haleluya.
Kwa hiyo hizo baraka ambazo umetupa mchana wa leo, tumekuwa mbele zako katika madhabahu ili tukuinulie utukufu na heshima kupitia matoleo na kukusujudu na kukuabudu. Kwa hiyo tumekuja mbele zako, tunaomba Baba, hili ambayo tumekutolea mchana wa leo liende kutenda maajabu katika nyumba zetu, litende maajabu katika miili yetu, liende kutenda miujiza, lionekane mbele zako kwamba imekuwa baraka zaidi na zaidi, kwa maana ulisema hata kopo la maji ambalo litatolewa kwa jina lako utalirudisha maradufu, utawabariki wote ambao walikutolea.
Asante.
Kwa hiyo Bwana, unajua njia ambao wameenda kuzitafutia hizi pesa ambao wamekutolea. Bwana, tunaenda kuwaweka mikononi mwako, uende kubariki njia zao zote. Cha msingi wape afya njema ili waendelee kukutendea makuu na kukuonyesha njia ya uzima na kutoa mioyo yao iwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza. Hakika wewe ni Mungu, tumeacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutabakia wima hivyo, na waimbaji watatupatia nyimbo ya kumwabudu Mungu. Tupatie wimbo wa kumwabudu Mungu.
Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. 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 Bwana wa mabwana. Kwa kutufikisha siku ya leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo. Kembo, kembo, kembo. Kuna nalola kembo. Kembo, kembo, kembo. Kuna nalola kembo. Kembo, kembo, kembo. Tukifika mbinguni kembo. Sifa, sifa, sifa. Kwa Mungu wetu sifa. Yeah, sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Sifa, haleluya. Haleluya.
Betela Yesu maboko eh. Amen.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Linganishwa na wewe Bwana, na hakuna ambaye atakayelinganishwa na wewe, maana wewe ni Mungu ambao unaitikia watu wako. Wewe ni Mungu ambao unatulinda usiku na mchana. Ni mengi ambayo unakwenda kutendea ndani ya maisha yetu Bwana. Tulalapo na tuamkapo Bwana ni kwa neema yako. Tunasema asante Bwana, kwa maana unakwenda kutuepusha na vitu vingi ambavyo katika dunia hii Bwana. Asante Jehova. Kwa hiyo Bwana, hatuna budi ya kusema wewe ni Mungu, hatuna budi ya kusema wewe ni mtakatifu, hatuna budi ya kusema wewe unastahili kupewa heshima, utukufu Bwana. Asante Jehova, kwa maana ndivyo ulivyo. Asante Yesu, kwa maana ndivyo ulivyo Bwana. Tunakupa shukrani zetu, tunainua jina lako, tunasema takatifu, takatifu ndilo jina lako Bwana. Hakuna aliye kama na wewe Bwana. Hata utukufu urudie Bwana, hata nguvu zikurudilie Bwana, hata sifa zetu Bwana ziwe ndani yako Bwana, hata vina vyetu viseme wewe ndiye Mungu Bwana. Tupashie kibali Bwana. Asante Yesu, asante Yesu, kwa maana wewe ni Mungu wa rehema. Asante Bwana, asante Yesu.
Kipindi hiki tutakwenda kumpatia baba mchungaji Etienne, atakwenda kukamilisha kipindi cha maabudu na kuombea neno la Bwana. Karibu baba.
Baba, katika jina lako, jina njema tulilopewa chini ya jua, likatubadili tukawa wana wako, tutaishi milele ajili ya hilo jina. Asanti, hizi siku zote ulitembea nasi, ukatulinda, ukawa pamoja nasi. Saa hii tena ukatutia kiu na njaa, tukakuja mbele zako ili tukutukuze, tukusifu katika mambo yote. Tumeisha kukusifu, ulitubariki katika nyimbo, ulitubariki katika neno, na utaendelea kutubariki. Tungali tutaendelea na neno lako. Tunaombea mtumishi wako ambaye atakayetoa neno. Mungu, tunamtia katika vitanga vya mikono yako, ayatoe yale yanayotoka juu mbinguni, isiwe hekima yake, iwe hekima kutokana na wewe, ili tubadilike, ili tubarikiwe, sababu neno lako ni uzima. Unabariki mwili wetu, unatulisha, unatunywesha, unatupatia nafasi chochote tunachokuhitaji. Asante Baba, tunamwombea, tunamtia katika vitanga vya mikono yako, umuongoze, akiongozwa na wewe, nasi tutabarikiwa, nasi tutafurahi, tutavaa nguvu za Roho Mtakatifu. Neno lako linasema wale wanaongozwa na Roho wako, hao ndio wana wako, ndio wanayetegemea siku kwa siku. Parapanda ikilia ni wale watakukutana hewani, wale ndio utafurahi nao. Asante kwa kutubariki. Bariki watakayolishwa neno lako, wajisikie furaha, wafungue mioyo, wasifungue miili, mioyo, masikio ya roho yalisikie neno lako. Litujalie, litujaze, litubariki wakati ufaao na wakati usiofaa. Asante kwa kusikia maombi yetu, asante kwa kutubariki kwa yote. Utaendelea nasi na kumaliza nasi. Tunashukuru ni katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho wako Mtakatifu. Semeni amina.
Amen.